Na sasa nampisha Kenneth Bwire kutupasha habari mbalimbali zilizojiri katika Duniani Leo kutoka kwingineko ulimwenguni.
Waziri Mkuu wa Sudan Abdalla Hamdok ameunda jopo maalum kushughulikia kile ametaja kuwa mgogoro hatari wa kisiasa tangu kutokea mapinduzi ya kijeshi mwaka 2019. Hamdok ametangaza kamati hiyo inayojumulisha wanachama kutoka makundi ya kisiasa yanayopigana wakati wa kikao cha dharura cha baraza la mawaziri mjini Khartoum jana Jumatatu. Ametoa wito wa kustahimiliana na kufanyika mazungumzo ili kumaliza wiki kadhaa za mgogoro wa kisiasa ambao umetishia kuvuruga mpangilio wa kurejesha nchi hiyo katika utawala wa kidemokrasia. Hamdok amesema hayo baada ya polisi kuwatawanya waandamanaji wanaoungwa mkono na jeshi wanaotaka serikali ya mpito kuvunjiliwa mbali. Maandamano hayo ya kutaka jeshi kuchukua madaraka yalianza Oktoba 19 na kuweka kambi nje ya ikulu ya rais. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema kwamba anasikitishwa na ripoti za matumizi ya nguvu kuzidi kiasi dhidi ya wanafunzi wanaoandamana Eswatini. Wanafunzi wamekuwa wakiandamana shuleni katika wiki za hivi karibuni kote nchini Eswatini iliyo kusini mwa Africa, na jeshi limekuwa likikabiliana na wanafunzi hao katika baadhi ya sehemu. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa amesema kwamba matumizi ya jeshi dhidi ya wanafunzi pamoja na kufungwa shule kunaathiri sana watoto. Ametoa wito kwa vyombo vya usalama kuheshimu haki za kibinadamu ikiwemo haki za watoto zilizotungwa na Umoja wa Mataifa. Amesisitiza kwamba wanafunzi hao wana haki ya kutetea haki zao kwa amani. Maandamano hayo yanafanyika wakati kuna malalamiko kote nchini ya ukosefu wa ajira na kuongezeka kwa viwango vya umaskini kote nchini. Na Rais wa Liberia George Weah ametoa tuzo kwa kijana mwenye umri wa miaka 18 mwendesha pikipiki aliyokota dola 50,000 na kumrejeshea mwanamke mfanyabiashara aliyekuwa amezipoteza kaskazini mashariki mwa jimbo la Nimba. Rais Weah amekutana na Emmanuel Tolue katika sherehe ya kumtunza kijana huyo mjini Monrovia na kumpa pesa pamoja na ufadhili wa masomo. Kijana huyo amekuwa shujaa kote Liberia katika siku za hivi karibuni kutokana na tendo lake la kurudisha pesa alizookota. Alirudisha pesa hizo baada ya mama mfanyabiashara Musu Yansi kuomba taifa lote kwa jumla kupitia kwa redio kwa yeyote aliyookota kumrudishia. Rais Weah amesema kwamba kijana huyo ameonyesha mfano mzuri sana kwa taifa na anastahili kuigwa na vijana wenzake.